Kwenye tiba za asili, manjano ile binzari manjano ile ni dawa nzuri sana kwa matatizo yote ambayo yanahusiana na mfumo wa hewa. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote la mfumo wa hewa, labda kwa mfano labda una shida ya asthma au shida ya bronchitis au COPD, shida yoyote ambayo inasababisha usipumue vizuri, binzari manjano ni dawa nzuri sana, inaweza ikatibu haya matatizo. Lakini ukiwa na tatizo la mfumo wa chakula, kwa mfano una shida labda gesi inajaa sana tumboni, una vidonda vya tumbo, au kila tu unasikia tumbo limechafuka, matatizo kama hayo ambayo yanahusiana na mfumo wa chakula, tangawizi ni boss, ni yani ndo dawa ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sasa katika video hii nakuelekeza kinywaji ambacho unaweza ukakitengeneza kwa ajili ya kutibu haya matatizo. Kwa hiyo either kutibu matatizo ya mfumo wa hewa au kutibu matatizo ya tumbo. Kwa hiyo unakunywa mara moja tu kwa siku. Jinsi ya kutengeneza, chukua glasi moja ya maji, maji yoyote tu, glasi moja, alafu chukua unga wa binzari manjano, unga wa binzari manjano. Chukua nusu kijiko kidogo cha chai. Kwa kile kijiko kidogo cha chai nusu yake kile cha binzari manjano. Alafu chukua tangawizi na yenyewe fanya robo kijiko cha chai. Kwa hiyo nusu kijiko cha binzari manjano, robo kijiko cha chai cha tangawizi. Alafu weka pamoja na karafuu, weka moja au mbili ambazo zimepondwa pondwa. Kwa hiyo ziponde ponde, alafu changanya pale ndani. Kwa hiyo viweke vyote pamoja kwenye chombo ambacho unaweza ukachemsha. Alafu chemsha kwa dakika moja tu. Yaani chemsha tu kidogo, ikianza kuchemka chemka basi itoe. Alafu chuja. Ukishachuja ongeza kijiko kimoja cha chai. Kile kijiko kidogo kile ambacho umetumia kupimia hivi vingine cha chai cha asali. Kwa hiyo koroga vizuri, alafu kunywa kile kinywaji. Kwa hiyo utakunywa kila siku asubuhi kabla haujala kitu chochote. Kwa hiyo fanya hili zoezi kwa siku 20 mpaka siku 30. Kwa uwezo wa Mungu haya matatizo yatakuwa yamekuacha kabisa. Iwe ni matatizo ya tumbo au matatizo ya mfumo wa upumuaji kwa maana ya asthma, pumu hiyo, COPD, bronchitis na matatizo kama hayo. Na pia unapokuwa ukifanya hii tiba, jitahidi kula chakula hai kama ambavyo huwa ninaelekeza, kwa sababu magonjwa kama haya yanahitaji uweze kupata chakula kizuri ili mwili uweze kujitibu vizuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata chakula hai vizuri kama ambavyo huwa ninafundisha.